Mwanangu, kuna line hapo ndani.
Aha.
It's low-key goated.
Anasema mrembo
Utamu wa dakika 7 ulifanya mrembo akanizalia.
akanizalia Vile inafaa.
Wallahi naitumia hiyo leo.
Ay, ay, ay. Amazing sana wazee. I'm telling you, hapa ndani tumejibamba.
Ah,
I wish shida za radio mtu hawezi ona. Okay, but tutapost hizi videos wataona. Because I'm telling you it's been so fun hapa ndani, tumejibamba sana. Nimejifunza mazee, so Kenya man.
Unasikiza mziki, tracks kali. Hii sasa ndo Play KE.
Mazee. Mziki kama unajua usinyi ukicheza, unajua kuna mziki fulani unacheza hivi unasinyika, lakini mziki kama huu sasa Unacheza, una enjoy.
Uko sawa.
Yep. I'm just hoping December pale Soul Fest. Yeah.
And I'm sure by that time atakuwa amerelease pia tracks.
Yeah, atakuwa album imejaa.
My goal pia ni around October, November ni kuwa nimerelease EP. If possible even 2 EPs. Sababu
2 EPs ya ngoma ngapi ngapi?
4 songs each.
Oh, okay.
Oh, haiko sawa.
Sababu there's one EP that I want to show people that content creators are artists. So that one EP can, hata niwapatie ni kama tu disclaimer. Ita involve content creators who involve themselves with music.
Oh, I have a question.
Unaelewa? Yes.
Maybe ndani ya Coast can you feature, do you know, by the way, hebu nikuulize.
Bro, 001, let me tell you, bro. I spoke to my brother Juicy, KO.
KO Kenya.
KO Kenya. And KO moja Kasuku wangu Jimmy.
Msikio msanii huyu. Jimby.
So KO, I met KO in 2023, K24. We were having an interview zinafuatana. And I'm like, just scrolling onto TikTok. In the recent months, his song is blowing up.
Kuna hii ngoma yake mpya.
Hata si mpya.
Nimefaa kuisahau kagani?
The old one.
Alikuwa
Kasuku.
Kasuku, the
Kasuku,
Kasuku,
original one.
Kasuku.
hiyo time Kasuku ndo alikuwa song sana.
Hey, but it was, but it's big.
Yeah. Because Kasuku is still making moves on TikTok. TikTok Kenya, TikTok Tanzania.
Yep.
And I remember telling him, brother, you need to do this song yourself. He needs to do that song ASAP. Kama kuna mtu amekaa kando yake ama anajuana na yeye.
Amwambie.
Mi najua niko na namba yake tunaongea, but nimerudia tena
Ataona hii video.
Itabidi nimempigia simu because si uongea pia.
KO. Wherever you are, please you do that song.
Ataiona hii video.
Yeah. He needs to do that song because Kenyans crave for that song.
Kasuku.
Bro, you can go through comments and realize what Kenyans want.
Yeah, for real.
Unaelewa? Because after a wave of a couple of AI songs, we need to understand that AI, sawa, many people can say it is bad. But hizo songs za AI zenye zinaenda, they are filling in the gaps that artists are not filling in.
That simple.
We have good artists wenye, bro, you can mention a number of artists who can sing Shori najua uko maji. So you know that song? It's an AI, hata nisiseme claim, wana claim it's an AI song. For example, they're claiming it's an AI song. There are very many artists who can sing that here in Kenya, who can give the audience what the audience wants. But guess what many artists are doing? Many artists are doing songs that people will dance on TikTok. It's not a lie.
So hiyo ni mistake. By the way, hakika kuna ngoma fulani inaitwa Huyu Mwamani. Sijui kama umesikia.
Ni AI made.
Yes.
Ngoma ni kadhaa, kuna nyingine inaitwa Wema.
So mimi niligundua hii track Huyu Mwamani nampenda, utakuja itafuta, utakuja icheza.
Nitaitafuta lakini talanta kuimba huna bro. Si ati nini. Bro, hujui kuimba. Hujui kuimba.
Sawa.
Yeah.
Sawa.
Ni mbaya.
Hiyo track bro, mi nilikuja kugundua ni AI. Wakati niliingia YouTube nikafuatilia hiyo channel. Bro, I discovered huo jamaa ako na album ama album ya AI songs. Na ukisikiza, trust you me, unaweza kosa kujua hii ni AI. Hiyo ngoma hata tukiipiga saizi in Tanzania it's so big. Inapigwa kwa maklabu, kwa maredio na kila mahali.
But the is kwa wale ambao tunakaa kwa mziki every time.
So AI
The moment you hear the voice utasikia.
Utajua.
Because the voice is familiar throughout.
Yeah, ni the same same tu.
Unless the user prompted another person's voice. Kwa sababu there's been an issue where record labels are suing these AI companies because people are prompting artist voices.
Okay.
Hata
Oh.
Oh.
niko pretty sure kuna ngoma yenye umesikia. There's a song called Mayday. I don't know if
Mayday, yeah.
Hii ya Fally ama?
Ah, kuna Mayday ingine.
sasa kuna ingine that has been making moves
Mayday, Mayday. Kuna song ingine by the iko popular sana TikTok.
Eh.
Eh.
online, yeah.
Okay.
Ile inakuwa, Nazali kokogate.
Ah, ngojeni, wait a minute.
Motema.
Hiyo track ni AI.
Kwani?
Ai, kwani hujui?
Kwani?
Hiyo track ni AI.
Sasa
Oh, Chichi, kwani tuko na nani hapa?
Ah, ngoja.
Kwani tuko na
Ah, walai, anyway, nimelearn. You know, every day is a learning process, bro.
yeah, so the thing is, you see, when you're listening to the music,
Eh.
Aha.
there are a lot of things you need to listen to. Because first example, that song, if it was not AI, or if somebody was saying it's not AI, it's a live song. If you listen to it, it's a live song. Not recorded, not studio, live song. Why? Because you can hear cheers. You understand? And even the progression of the voice, the way it's a live song. So you feel it, you understand it.
Yeah, true.
It's a live song. But sasa nduru inapigwango hapo, ukisikiza vizuri
Utajua tu.
Utajua ni AI.
utajua tu. You'll just know. Alafu you'll realize it sounds like Fally Ipupa, then
Okay.
Eh, kinda like
it's not Fally Ipupa.
Yeah, mimi
So yeah, there are many record labels that are suing these AI companies for prompting.
okay.
Yaani msanii ana prompt sauti ya hata Beyonce na anatoa ngoma hapo na hapo na inaenda.
Sauti ya Fally. Na inaenda.
There are a lot of songs kama Let Me Be, sijui kama umesikia Let Me Be, Let Me Be. That's an AI song.
Eh. Ah, basi kesho mimi nakuwa msanii.
Shida.
Kama ni hivyo, mi
Now the tough thing is utashika roho za watu, but now
longevity kwa industry pia.
copyright and ownership of the song. Basically, if you're not paying for that subscription, for that, if subscription yako ikiisha tu hivi ya hiyo platform or something like that, the song changes ownership.
Ni hivyo.
And maybe during that whole period mtu atakuwa labda ameunda hela yake pale ama vitu kama hivyo.
Unaelewa?
Do you feel ama
Okay, I don't know. I don't really know how they operate ama how they move, unless tupatane na mmoja tumuulize.
yeah. Uh-huh. Okay.
I don't really know. But thing is, I feel like in as much as there's AI songs, people will always be rooted to something that is human made.
Kweli kabisa.
Because at the end of the day, vitu automated zimekuja for a long time, since kitambo.
Kabisa, sile hazijaanza sahi.
But people will always prefer human.
Originality ya mtu, feelings.
Because right now, if I go into a place like a fast food restaurant, like let's say Chicken Inn, you'll find automatic
Kulipa ya payment.
ya kupay na kuselect ya kuorder.
Yeah.
But people are still queuing up for the human being because the human being is gonna understand you more.
More better.
More. Unaelewa? So at the end of the day, we are still going to go to the human beings. Because sawa, saizi msee anaweza ingia online a create image ya AI ikicheza ball. But kesho tuna watch Man City Chelsea. We don't care.
Kweli.
We need to watch the real thing.
Okay.
You see? So even before that, if AI was taking over everything, si watu basi wangeacha wakuwe wana watch FIFA. Waache ball wa watch FIFA. So at the end of the day, we want the real thing.
Food for thought.
Yeah, food for thought. We still want the real thing.
Kweli.
In as much as it may amuse us, it's a challenge to us artists to realize these people are vibing to these songs because they are nowhere on the internet. Anything on the internet, the algorithm picks up anything that is unique that is going to keep people on the internet. If you're creating content, if your content is not same na za watu wengine, it will go.
Wow.
Okay.
If it's the same na ya watu wengine, unless we ni dem na kuna vitu zingine zinavutia watu, unless kuna vitu kama
Itakaa tu hapo na mafrrrr.
Kelechi ya limba ta.
hizo,
No, tano, tano.
Ta.
No.
Yeah, so if
Ulisema unataka kwenda nchi gani?
Thailand, Thailand.
Thailand. Oh.
yeah, so unless kuna vitu ambavyo
My dream country.
Eh.
vinavutia watu,
Aha.
Eh.
my friend, ni
Ni mbaya.
Noma.
Ni mbaya.
mbaya.
Ni mbaya.
Ni mbaya because yes, hata still kuna wale ambao they have those supporting documents, as we say,
Eh. Eh. Eh.
Aha, aha.
but still imekataa kuenda. Why? Because they are not unique.
Aha.
Because at the end of the day, pia wewe kama mwanamke, sorry, mwanaume, if sisi ndio wale wenye tunavutiwa na such stuff, It don't, yani huwa it will amuse throughout.
By the way. Kabisa.
Like it won't amuse you from 7 a.m. to 7 p.m.
Utachoka nayo in short.
Hata in 30 minutes utakuwa ushachoka nayo, bro. Utakuwa, go, sawa, you need to get something else that is gonna maybe change your mood, make you feel better, you understand?
Kabisa. Very true.
That's why you'll find, if I'm to talk about uniqueness and content, there's one reason and there's only one particular reason as to why currently I believe there is no other better content creator female than Mjaka Mfine.
Eh, mazee.
Ay, ngoja kwanza.
I believe.
Yuko fiti sana.
Say that again.
Like, I believe there is no other better female content creator than Mjaka Mfine.
Okay.
Yuko fiti, bro. Yuko
Yeah.
Reason being why?
fiti.
Audacity, and she has the guts to do things that many ladies are afraid to do.
Okay.
Nikuulize, how many ladies on our internet who are content creators ataingia pale kwa kinyozi geometric aunde nywele ya mwanaume, imitate mwanaume?
Atoe nywele. Na suti mwana.
Alafu enda vae suti mazee.
Aya, the next day act kama daktari anafanyia watu plastic surgery.
Ah. It's
You understand?
Ya mafru.
'Cause why?
Mrrr.
'Cause why madem ama people in general wanakwanga, "Oh, you know that's cringe, it's off, yani nasikia nimeaibika." Rule number one of becoming the best, lazima uaibike.
Ama vipi?
Date back to 2008, Ronaldo, Anderson, Rio Ferdinand, they were asked, wakiwa hivyo watatu, they were asked, "Who's the best player ever?"
Aha. Aha.
Rio Ferdinand alisema Maradona, Anderson akasema Maradona, Ronaldo akasema me, na watu wakacheka, na watu wakacheka.
Ish. The audacity, bro. The audacity.
Alijiaminia.
Alijiaminia, watu walicheka, walicheka. End of that season he won the Ballon d'Or.
Wow.
Amazing.
You understand?
Amazing.
So hata here in your head you need to, people are gonna tell you it's not possible, because juzi I was seeing that Ronaldo has hit over 20,000 shots, but he's now at 970 goals.
Ndakwambia hiyo.
Mi mwenyewe as a content creator, I have 2 million views, 2 million followers on TikTok.
Followers.
Trust me, views total ever, like since I started, zinafika 1 billion.
Ah, 1 billion.
Zinafika 1 billion, bro.
Kakangu, nafanya nini na TikTok yangu?
Bro, zinafika 1 billion.
Wow.
Literally zinafika 1 billion if you are to count all of those videos, because it's like average of those videos is like 500K. If I was to do
Buda, umefanya video 500,000?
hiyo ni average.
Ii.
If you do average, if you do an average of 500K times 800 videos, okay, technically that gives you at least 400 million reach.
Man, that's crazy. Kakangu, I think content creators wa Coast, hapa hapa Coast,
Yeah.
Aha, wanafaa kufanya bidii, bro.
they have to do something.
Yes.
Hizi stories za kiki, sijui kila mahali, sijui nani amekosana na huyu.
No.
I think it's a discussion we need to have.
By the way,
Hey, 'cause by the way, right now,
It's a discussion because most of them, by the way, they have numbers. So sijui ni market yetu ama ni I don't understand, bro.
no, umeongea point poa sana ya kiki. Mwanangu Chichi, by the hii kwako. Mwanzo mshikaji anafanya content bila kiki. Na zinasonga.
Ina flow flawless, bro.
yeah.
Siri ni nini, buda?
Siri ni kukuwa authentic, bro. Ulikuwa umeongelea a video ya nilikuwa na msichana fulani ananiomba kiuno. If you look at that video, it is very, very, very authentic.
Mike kiasi.
It's something I thought of on point, kwa sababu we were shooting, then tulikuwa tuna shoot idea zingine, nikagongana na mtu, alafu nikamwambia, "Ode, mbona usiku unakuja hivi, mi nakuja hivi, alafu tujifanye nikaa tunagongana, alafu niulize, 'What's your problem?' na nicheze mziki." That video, nikikufungulia saizi analytics, it has 16% reach Kenya.
Wow.
The rest ni wapi?
Aya, sikia the rest: United States, South Africa, Ghana, Nigeria, Comoros, Chad. Mi hata msee alicomment ati, "I'm from the Chad." Ushaisikia mtu anakwambia, ukisikia mtu anakwambia the Chad?
Fikiria mara mbili, tafuta hiyo nchi kwenye map, bro.
Mwingine amenitext from Cape Verde in Spanish. So anatuma in Spanish, mi naenda na translate, nione, ah, huyu jamaa amesema nini, anasema, "Ah, I am really vibing to the song."
Una translate, unaangalia. Amazing.
And yeah.
Kuna hii content creators wamekuwa in Ethiopia juzi.
Yes.
From Kenya tuliweza kuona Bradley Mtall, tukaona nani mwingine tena, kulikuwa na watu kadhaa.
Yeah.
Globally they were picking, I can't recall the summit ilikuwa inahusu nini, but niliona content creators William,
Yeah, William, yeah.
watu walikuwa wengi mpaka Tanzania. Do you feel like maybe it's high time Kenya to organize such, we appreciate our own, if maybe si wenyewe kwa wenyewe tumekataa kusapotiana on vitu kama hivyo? Because wewe, you're working with Universal right now.
Yeah.
Unajua Hakika huyu jamaa anawork na Universal Music.
Msalimie Lady Jaydee huko.
Lady Jaydee. Sasa kwa one of his videos kuna track ya Lady Jaydee, hii mpya inaitwaje hii? Hii ya Fly something.
Free.
Free, free, yeah.
I'm free, Iko na kitu na
The Amapiano one.
So imagine you a content creator, una work na Universal, then like bro, unajua hiyo reach peke yake kwanza Universal bro, tunaongelea watu ambao wamepitia page yako, wamekuangalia, wakasema yo tunakuhitaji wewe out of how 1,000, 2,000. So do you feel like our content creators wetu ambao wameenda huko nje, Bradley, the Giant, Gen Z Goliath?
There are two things. There's a reason why he went there. There are two things. The first is he's just unique. If you see anyone who went there, huyu mtu ni ako unique. So yeye, maybe not in his content, yake ni maumbile. Unaelewa? So he's unique and maybe rightfully so for the PR and for the essence of that summit that was happening there. It was key to have somebody like him there. You see? Because generally his videos hardly involve a lot of language. So If it does not involve a lot of language, the videos go up and beyond other countries.
Ni urefu tu.
Unaelewa? So unapata, okay, he is key and he has more reach beyond the borders. That's why he's done a movie in Romania, right?
Amefanya, nilimcheki majuu.
Amekuwa akitravel a couple of times and doing things outside. So that is the same thing with William. If you watch William's videos, Spanish, French, Chinese, Arabic, whatever language, you will understand the video.
You more of actions than
Una relate.
Ni more of action.
language.
So you'll easily understand. But now you see, for us Kenyans, majorly we hang on Kiswahili, and even if we hang on Kiswahili, unapata hatuna uzoefu wa kuandika subtitles. You elewa?
Oh, so that hiyo imekusaidia pia, eh?
Yeah. Imenisaidia sana.
Basi si content creators wa Mombasa ukipiga kitu kwa Kiswahili piga I think that's
Weke subtitle pia Kiingereza.
But still, what I feel is it is okay.
hicho ni kitu ambacho
Content creators wa Mombasa, if you have your audience, that is your audience. But now you need to know how you will make the most from your audience.
Which female content creator ndani ya Coast Region unamtambua?
Ndani ya Coast, there is a girl anaitwa, trying to figure out this name. She does lifestyle content in the coast area.
Stella, mimi namjua Stella.
Not really Stella. Acha nipige.
Hakika unamjua Stella?
Mimi najua shangazi yangu tu peke yake.
Ah, we nawe.
Mshangazi, mshangazi.
We, huyu jamaa.
So kuna dem fulani anaitwa, let me try and get the name.
Hakika wewe unatambua yupi?
If
Shangazi yangu si ndio? Si unamjua tu, si unamjua of course.
Bana msikilizaji, kama unaweza kusikiliza zimekatika dakika 47 baada ya 10 East African Time majioni.
Yup.
Kama umefungulia radio kwako right about now, usishtuke, vichwa ni vitatu humu ndani. Bana, tuko na Hakika mwenyewe, Captain wa Chachawiza. Bana, uko na mimi Mr. Vibe kama lote Adentel. And of course our guest of today, guest wetu ambaye ametupambia Chachawiza, tunapata madini, anakwenda kwa jina la Chiche. Saizi anajiita Chiche X because ame release tracks.
Yep.
Ameanza officially, ameanza his musical journey. He's doing amazing. Na pia kama umemzoea kama content creator, yoitwa Real Chiche.
Zai uanze mziki sasa, sasa ni mziki. Na by the way bro, mazao unashoot na mademu warembo bana. Kwani rada ni jana?
Unawakagua?
Ni God.
Ni God. Kila siku mnasema hivyo ni God, ni God, ni God na mtuonyeshi.
Umempata? So sometimes hata I think God huwa anashtuka, mbona mnaniekea
Lakini pia God mwenyewe si anaona, for example, you can see how I am dressed, for example.
Basi utatoa hizi ni
So lazima you
But pia nimevaa shati ya bei mbaya.
pesa. Atatuachia. Mimi nataka kuvaa kama yeye, so kidogo itabidi nime
Atakurushia hapo kakitu.
Umesema nitoe tu kila kitu nikuachie.
Yeah, man, that's so amazing na I'm really loving the conversation, manake inatuchanua sana na vile vile pia inawakilisha watu pale nje, washikaji ambao kwamba wanalenga pia kuingia katika game na ambavyo inakwenda, which is a very good thing.
Yeah.
Mazee, tuko na kama dakika kama 2 peke yake hapa vitu tukimalizia, mazee, Chiche, kabla tu vibe tena, manake nimependa sana Tsunami.
Umependa sana Tsunami.
Manake dakika 7 mtoto, dakika 7 mtoto, dakika 7 mtoto, dakika 7 mtoto.
Yeah.
Yep, so tuta vibe katika hiyo, but before that, manze, una kipi cha kuambia mafans wetu ambao wanatusikiliza right about now?
Mi ningependa kusema very soon nakuja Mombasa, by the way. Takuja kufanya EP, niko yani nitarudi sasa
Kimziki, kimziki, kimziki.
Kimziki sasa.
kimziki.
Yeah.
Nakuja tena kimziki, eh.
Yeah.
Unajua sasa hii ni kurelax kwa sababu kazi ambayo tumeweka hapo kwa Nitawale.
You need to relax.
Tumeng'ang'ana. What I can say is we need to relax.
Utamtafuta KO maybe?
Ah, lazima bro. Lazima KO, alafu kijana wangu wa 006 ingawaje amenyamaza sana, B
Yupi?
B Classic.
Classic.
B Class, ngoja, niliona alioa, alipata.
Alioa.
Wewe ulicheki?
Ndio maana tuwe mziki.
Alipata
Bro, umeoa?
Ah, bado bro.
Usioe sahi lakini.
But it is very essential. Wacha nikwambie, in the world of art.
Tutakupoteza, tutakupoteza bro.
Jamaa,
Wacha nikwambie.
Tutakupoteza bro.
jamaa ongea kwa ina sound weird kwake yoko.
Sikia, it's not a, ni, it's a matter of ni nani unaoa.
Haya.
But if you check in the world of art, ndio wanasemanga behind every successful man there is a woman.
No.
For real, acha nikwambie, you see in the world of art,
Aha. Aha.
Huyu ako na women huyu.
a focused man,
Si woman.
Aha.
a focused, ukiwa na mwanamke mmoja unakuwa very focused.
Walai.
Because this is something, yeah, this is something,
Hiyo hajasikia vizuri. Iseme kwa mic. Bro, waambie vizuri ukiwa na mwanamke mmoja.
mmoja as an artist uko poa sana kwa sababu utakuwa focused.
On one thing.
Unanielewa? Hebu imagine saa hizi sina dem. Imagine, si ndio? Nimetoka hapa, nitakwenda naingia pale Nyali, tena nianze kusumbuka ni nani atanifaa.
Mahali pale Nyali. Alka
I will waste time. Mwesikia ile mimi ya, you're wasting your time.
you're wasting time.
You're wasting your time. You're wasting your valuable time. You understand? Because utakuwa ni nani ni nani. The same person maybe mwenye utachagua hapo atakuleta ka loss fulani. Mwingine the next day loss fulani. The next day loss fulani.
Manze, make sense.
But if you have that one person that you are comfortable with and you are understanding with, hata ukiwa na issues zako ukimwambia utafeel at home.
Ni mtu wako.
You understand?
Amazing.
Manze.
That is why if you look at the best artists in Kenya, hata si hata Kenya peke yake,
Bien. Bien na
In the world.
generally in Eastern Central Africa, lazima kuna a woman there. Wewe ushaijiuliza mbona haya?
Diamond na Zuchu basi. Susumila na nani?
Ushaijiuliza mbona Mondi akaangi single?
Hey, by the way.
Bin Laden. By the way, mimi sijai mcheki.
Akiacha amechukua. Akiacha amechukua.
Akiacha Wema ameruka kwa Zuchu.
Hey, mazee.
Lakini hapo kwa Zuchu amekwama.
Make sense. Hiyo kitu make sense.
Yeah, so
100%.
Okay.
but kama wewe unataka tu kucheza around ni sawa. Nasikia walipata inaitwangaje ile vaccine.
Hai buda sitaki.
Aya. Yo wape watu wa Arsenal labda. Wanacheza sana games. Wanataka kuwin, of course. Let them win in everything.
Yes.
Was fresh sana. Thank you so much Chiche mazee for showing up. Much love. I'm just na hope kwamba kila mara ukipatikana, maanake this is a conversation, hii hata si interview.
Sure, yeah.
Uona tume share thoughts. Anytime ukipata opportunity tutakuwa tunakuja tuna have hii conversation, tunajibamba, tuna enjoy. Alafu maisha na make sense.
Mi ningependa wakati the next time maybe you're having a conversation with him, we get a content creator from here Pwani, na yeye pia tuangalie exactly, because this mi nahisi content creators wetu
Mwanangu. Tuka Mombasani hapa. Yep.
But bro, I think for the goodwill of the people, because lazima ukifanya vitu zako lazima uangalie how you're gonna give back to the community.
they can be Okay.
So I think definitely since nimeanza mziki, a show is something that I must do once I have put a statement out there.
Yeah. Amazing.
You understand? So if I have a lineup na naweza take 2 hours ama 3 hours of your time, I must have a show.
Yeah. Okay.
Kabisa.
But before that show, because it's come out of content creation, lazima nikuwe na a workshop ya content creation.
Yeah.
Kabisa.
Because right now, I won't lie to you, Nimefika ile point yenye I have links like across the continent and even locally in terms of content creation. Kama mmecheki Shank Comics yuko Nairobi, Shank Comics the Nigerian streamer and comedian ako Nairobi. So if you get to pull guys like that to advise content creators, wataenda mbali.
Kabisa.
Okay.
Number one, tumesema usikue cringe. Yani usiogope kuwa cringe, usiogope kuaibika.
Usiogope kuwa wewe.
Usiogope kuwa wewe, cause for example, I'll give you a huge good example. Kila mtu alipomuona Vindi akifanya vitu anafanya, walikuwa wanasema mse anafanya nini man?
Man.
But right now, I don't think there's a bigger streamer than him in East Africa.
Yuko fiti sana. Na hadi ameinspire pia mavijana wengine.
Yuko fiti sana.
Sometimes unapita huko town huko unaona watu wameshika tu nini zao wakistream.
Yeah.
Bas, very good.
Tanzania niliona director Hanscana na Jozi walijaribu kustream Dar es Salaam mzima in 24 hours.
Wanataka No.
So,
Yeah, sasa hivyo ndio inafaa.
Yep. So thank you so much man. Blessings. Tunaamini kwamba utatupatia vocal kiasi bro bana.
Umesema vocals kidogo.
Vocal kiasi tukimalizia.
Niwapatie yenye iko ama yenye iko?
Kuna track alisema ata release manya whatever. Mimi nataka hiyo.
Ama vipi?
Hiyo uko sure utaki? When I see you in the morning, your body with no clothes on. Girl, I like the way you wind up on me. Unanipa mapenzi, that thing that make me crazy. I can't believe the way you treat me so well. Oh. Hiyo ni ingine inakuja.
Yeah.
Inakuja.
Yo, nice, nice. This is Bahari FM, Chacha Wizard, tumewrap up Hakika Mapenzi.
And of course Mr. Vibe kama Lord Tentel kukumbusha tu kitu kimoja, hakika tatu ina herufi nne na nne ina herufi tatu.
Ina herufi tatu.
Iweke akilini.
Ni mbaya.